Gari yako nenda kafanya hivyo sasa. Chukua hata gari ya bosi wako kafanya hivyo kama hujaachishwa kazi, pumbavu. Pesa inaongea. Mimi ng'ombe mmoja pale ana thamani zaidi ya hii gari. Hii gari nothing, mabati tu haya. Generation worth. Ile ng'ombe moja inaweza ikazaa karibia mara 9, lakini hii inaweza nikaifanyia service nikatumia milioni milioni kila service ya kubadilisha oil, ambayo hiyo milioni nilikuwa na uwezo wa kununua nguruwe ikazaa ikanipa milioni nyingine ya watoto. Kwa hiyo mimi nathamini zaidi ng'ombe kuliko hata hii ng'ombe. Hii ng'ombe kazi yake ni kubebea majani, kubebea pumba, kubebea mbuzi. Sasa hivi naenda kubebea mbuzi saa hizi, naenda kubebea mbuzi kwa ajili ya kuchinja. Naenda kubeba mbuzi saa hizi na nitakuonyesha. Naenda kubeba mbuzi hao watatu wanakaa humu. Vanguard hapa wanafanyia kazi ya kubebea. Pale wako wanakula ndizi, wakimaliza kula ndizi mbichi na wawekea ndizi za kuiva na nyanya. Wanakula nyanya. Mimi sifugi kwa ajili ya biashara, nafuga kwa sababu ya mapenzi. Na hawa ng'ombe nao karibia 500. Hao ndio nimetoka kuwachukua juzi sokoni. Nimewaleta hapa wachomwe sindano, wapewe chakula. Kama unavyoona pale nimetengeneza sehemu ya kuwaogeshea pamoja na kuwachoma sindano hapa. Wanachoma sindano. Ijumaa ijayo naenda tena sokoni nanunua wengine na waongeza, wanachomwa sindano kabla sijawachanganya na wengine. Watu watajiuliza kwa nini wako wachache? Wako wachache kwa sababu unapotoka kununua sokoni ng'ombe hujui kama ni mgonjwa au ni mzima. Kwa hiyo inatakiwa umweke space ambayo utaweka ng'ombe wote wapya, utawachoma sindano, utawapa chakula vizuri na maji, uangalie ni nani anakula nani hali, uangalie. Alafu ukishajua nani mgonjwa nani sio mgonjwa, wachome sindano za minyoo, ndio unawachanganya na ng'ombe wengine. Kwa hiyo hawa ni wapya, kesho kutwa wananunua wengine na wengine wanachomwa sindano wanapelekwa shambani. Sasa chukulia mfano nimenunua ng'ombe 200 mpya, na hizo ng'ombe 200 mpya zote majike, yamepandwa yakazaa watoto tayari na watoto 400. Ongeza ng'ombe 200 zinakuwa 600. Bia watoto wadogo ndio nisamini makaratasi maboksi haya. Yaani mimi huwezi ukanishauri kuhusu makaratasi haya. Sasa ni wote pangia. Yalisema kwani mimi tu. Yalisema hivi hivi amenipenda japo sina kitu. Wifi imekufa.